Jeuri ya fedha ndiyo itakayomwezesha kusema hivi sasa baada ya kampuni ya GSM kutumia shilingi milioni 210 kufanikisha usajili wa wachezaji watatu mfululizo na wakaongeza mtupiaji namba 1 ndani ya Mbao FC na kukamilisha idadi ya wachezaji wanne. Katika usajili huo, mchezaji mmoja beki Bakari Mwamnyeto amesaini mkataba Yanga wakizidi ujanja Simba, ambao saa chache baada ya kusaini Yanga wakiwa hawajui chochote walimwekea ofa ya shilingi milioni 180. GSM inafanya usajili huo kwa kushirikiana na kamati ya usajili ya timu hiyo katika kuimarisha kikosi chao ili msimu ujao wawe na kuwapokea ubingwa. Yanga imevuta kiungo mkabaji wa Kagera Sugar Zawadi Mauya, beki wa kati wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto na beki wa kushoto wa Polisi Tanzania Yasin Mustafa maarufu kama Rasta, huku wachezaji hao watatu wakielezwa kuwa wametumia gharama ya shilingi milioni 210 kufanikisha usajili wa nyota hao. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa katika hizo shilingi milioni 210 Mwamnyeto amechukua shilingi milioni 150 zilizomshawishi star huyo wa Coast kumwaga wino Jangwani. Lakini muda mchache baadaye alipokea simu ya ofa ya Simba ya shilingi milioni 180, lakini tayari ilikuwa imechelewa kwa kuwa alikuwa ameshamwaga wino Jangwani. Aliongezea kuwa Mustafa na Mauya kila mmoja amechukua shilingi milioni 30 na kufikia shilingi milioni 60 ambazo ukijumlisha na za Mwamnyeto zinafikia jumla ya milioni 210. Amesema bado uongozi wa Yanga kwa kushirikiana na GSM unaendelea na usajili wao. Walianza na usajili wa wachezaji wazawa ambao wamekamilisha kwa asilimia 100, bado wachezaji kama wawili ili kukamilisha usajili wa wazawa, kwani tayari imekamilisha usajili wa Mauya, Mustafa na Mwamnyeto ambao wote ni wazawa. Baada ya kumalizana na hao, tunaelekeza nguvu kwa kiungo mshambuliaji mzawa ambao ndani ya siku hizi mbili utakuwa umekamilika. Baada ya hapo, nguvu zitaelekezwa kwa wachezaji wa kimataifa ambao kuanzia wataanza kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kwa ajili ya vipimo vya afya na kusaini mikataba. Wachezaji wanaotarajiwa kutua sio majina mageni mdomoni mwa watu kutokana na kati yao kutajwa kwenye vyombo vya habari kuwa watajiunga na Yanga kwenye msimu ujao, alisema mtoa taarifa huyo. Alipofuatwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer LC Said kuzungumzia hilo, alisema mkataba ni siri ya mwajiri na mwajiriwa, hivyo ni mgumu kutaja dau la usajili la mchezaji. Hivi sasa uongozi upo kwenye mipango ya kukisuka kikosi kitakachokuwa imara na tishio kitakachokuwa bingwa kwenye msimu ujao. Tayari tumemalizana na Mwamnyeto, Mustafa na Mauya walikuwa kwenye mipango yetu. Nyota wa nne ni Waziri Junior kutoka Mbao FC, amejiunga miaka miwili. Waziri ndiye kinara wa mabao kwenye klabu ya Mbao akifunga jumla ya mabao 15 katika mashindano yote na kutoa asisti 4. Waziri amefunga magoli 13 kwenye ligi kuu bara na mawili kwenye mashindano ya FA licha ya timu yake kushuka daraja. Kwa taarifa za kimichezo endelea kuitazama J19 TV, lakini bonyeza kengele ili kuweza kupata notification ambazo hapa hapa kupitia J19 TV tunakuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Karibu.